Karibu Tuzo Online.
Walitegemea pengine mtashinda kupunguza gap la point, lakini nanyi mkaenda mkaambulia sare. Unazungumzaje?
Sisi hatukufurahia mtani kupata sare, tulifurahia TRA kupata sare. TRA ni timu ya serikali, ni timu ya mamlaka. Kwa hiyo ukiona inapata mafanikio unafurahia. Kwa hiyo sisi tulikuwa upande wa TRA kwenye kufurahia mamlaka ikiwa inatimiza majukumu yake ipasavyo.
Lakini sasa nimesikia ukisema kwamba tunaweza kuchukua ubingwa bila hata kucheza mechi zetu.
Sasa kwa sababu na ile sare ilikuwa inatunufaisha na sisi moja kwa moja.
Kwa hiyo kuna namna pia ulishangilia kupoteza.
Lakini mshangilio wetu mkubwa ni mafanikio ya TRA,
Ilikuwa TRA.
Kwamba mlikuwa mna support juhudi za serikali
juhudi za serikali kwenye kuunga mkono kukusanya mapato kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Ikatrendi sana ile video baada ya Sana.
Imeenda sana town eh?
Na jana wameiposti tena.
Alhamdulillah. Si jambo dogo kufanya jambo likaenda mjini. Nchi pana hii eh. Tuendelee.
Watu wamefurahi sana nyinyi kuangusha alama mbili pale Mwanza. Kwenu nyinyi kwanza, mna nini cha kuambia mashabiki la mechi ile kwa ujumla ilikuwa vipi?
Unajua unaweza ukapata sare alafu bado ukajivunia timu yako, na unaweza ukapata sare alafu ikakunyong'onyesha. Sisi tumepata sare alafu tunajivunia timu yetu kwa sababu tumepata sare katika mchezo mgumu, lakini tumepata sare baada ya kuonesha kiwango cha hali ya juu. Unaweza ukapata sare ukiwa umetepeta, umepata sare ukiwa uko hoi, umepata sare kwa kupapatua papatua, umepata sare kwa taabu kweli kweli, umepata sare yani wewe ndio unalazimisha kupata hiyo sare. Unapata sare yani ukiwa roho juu juu kweli kweli, unapata sare yani wewe ndio umepata ahueni baada ya kupata hiyo sare. Kwa hiyo iko sare ya namna hiyo, lakini sare ambayo sisi tumeipata ni sare ambayo mpinzani ndio amelazimisha. Ni sare ambayo timu yetu imecheza vizuri, ni sare ambayo tumetawala mchezo kwa dakika zote, ni sare ambayo tulikuwa kwenye ubora wetu, ni sare ambayo Simba tumetakata kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni sare ambayo tumefunga goli zuri kweli kweli, ni sare ambayo tulikuwa kwenye kilele cha ubora wetu, ni sare ambayo mechi inamalizika unakuwa na matumaini ya kwamba mechi inayokuja Simba hii inakwenda kufanya vizuri. Kuna sare inamalizika, hautamani mechi inayokuja ucheze kwa sababu mechi imemalizika mkiwa mko dhofu hali kweli kweli, mko taabani. Na tena Rama Miradi hayo, weka simu silent.
Idi leo. Leo Idi.
Hujatuma hela ya pashmina,
Aweke kindege.
hujatuma hela ya baya afu umetuma. Sasa mbona anapiga simu katikati ya mahojiano eh?
Mbaya ni kuahidi afu usitume. Ndio simu zinakuwa nyingi.
Mama Rama Junior, tuma hela, tuma hela watu wakachole hina. Umeona bana? Kwa hiyo sare ambayo inamalizika mkiwa mko hoi kweli kweli, hamtamani mechi nyingine ichezwe. Sisi sare yetu ni tofauti sana. Tumemaliza sare, tumemaliza mechi kwa sare, lakini bado tunautaka. Tumemaliza mechi bado tunataka kuendelea kucheza, bado tunaamini tuna nafasi ya kumfunga huyo mpinzani, lakini tunaamini vile vile kwa ubora huu tuliouonesha, mechi hii imemalizika, lakini mechi inayokuja tuna uwezo wa kufanya vizuri. Hapa ndipo ambapo kuna tofauti ya sisi na wao. Wanaweza wakashangilia na sisi kudondosha alama mbili, lakini sisi na wao hatufanani kabisa. Wengine timu zao ziko dhaifu hali, sisi timu yetu imepata sare, lakini unaiona timu inatakata kweli kweli. Unamuona Libasse Gueye, unamuona Anicet Oura, unamuona Chama, unamuona Mpanzu kazaliwa upya, unamuona Kagoma kwenye ubora wake, unamuona Rushine akiwa anaendelea kutakata. Kwa hiyo inakupa matumaini ya kwamba pamoja na kwamba tumeokota sare hii leo, tumeangusha alama mbili, lakini mechi inayokuja wanaume hawa tuliokuwa nao wanaweza kwenda kufanya vizuri, tofauti na yule ambaye anamaliza mechi mechi ijayo isiwepo, watu wangu watakufa. Kwa hiyo kuna tofauti mbili hapo. Ndio maana sisi we are very proud. Hatuna mashaka kwa sababu ligi bado mbichi. Kupata sare dhidi ya Pamba haimaanishi kwamba ndio umeshaukosa ubingwa. Bado tunayo nafasi kubwa ya kufanya vizuri na tunayo confidence ya kufanya vizuri kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo na aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Sisi sehemu pekee ambayo tutapoteza matumaini ni pale ambapo tutawakosa kwa kufa Libasse Gueye, Oura, Chama, Kagoma, Kibabage, Kasali na wengine wenginao. Lakini wakiendelea kuwepo ndani ya timu yetu, tunayo matumaini makubwa ya kufanya vizuri. Tumedondosha alama mbili, lakini wala hatuna mashaka. Gepo ilipaswa kuwa alama moja, lakini hata hii alama tatu ambayo itakuwepo baada ya sisi kumaliza viporo vyetu, bado tunaamini ni gepu finyu mno, na ndio maana wala hatuna mashaka. Na ndio kwanza mnyama akacheza mechi 13 pekee, bado mechi 17 za kufanya vizuri.
Semaji, mahojiano yaliyopita kipindi unaenda Mwanza ulisema kuna mitego mingi mmeifyatua, ila wa Dodoma Jiji mkachemka.
Yep.
Huu wa Pamba nadhani pia ulikuwa mtego au?
Wapamba wana timu nzuri. Miongoni mwa timu nzuri zilizopo katika ligi kuu yetu hii ni pamoja na Pamba, na of course wana mwalimu mzuri. Francis Baraza ni mwalimu ambao nakumbuka hata wakati yuko Biashara kipindi kile alivyoifanya Biashara kuwa timu jiwe kweli kweli. Kwa hiyo hata kwa Pamba vile vile ameweza kuifanya kuwa timu jiwe. Kwa hiyo ni ugumu wa Pamba ndio ambao umepelekea ile sare kupatikana. Lile shuti ambalo amepiga yule bwana mdogo ni shuti kali kweli kweli. Kwa hiyo ni ubora wao ndio umewapa alama moja mbele ya mnyama.
Kwani kuna wengine Ahmed huwa wanalalamika ya kwamba mechi zao yani ziko karibu karibu tofauti na nyinyi.
Kulalamika huyu bwana huyu, swali jingine.
Kuelekea mechi dhidi ya TRA katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, mnawaambia nini mashabiki na mnaamini ya kwamba pengine mngekuwa na mshambuliaji asilia hapo jana mngeweza kupata mabao mengi zaidi ambayo mlipata hapo jana?
Inaweza ikawa ndio, inaweza ikawa sio, kwa sababu ziko mechi ambazo mnakuwa mna mshambuliaji asilia na bado hampati matokeo mazuri, na nyingine hamna mshambuliaji asilia mnapata matokeo mazuri. Kwa mfano against Singida hatukuwa na mshambuliaji asilia pase, alikuja kuingia Mwangosi baadaye, lakini waliokuwepo walifanya kazi na tukapata matokeo. Of course kumkosa mtu kama Selemani Mwalimu inakuwa ni pengo. Kumkosa mtu kama Baraka Mwangosi, Haaland wa Mbeya na yenyewe inakuwa ni pengo.
Haaland wa Mbeya, Baraka Mwangosi.
Baraka Mwangosi, Haaland wa Mbeya inakuwa ni pengo. Lakini yote kwa yote tunakwenda kwenye mechi dhidi ya TRA. Hii nayo lazima ieleweke. Hii nayo ni mechi ngumu kweli kweli. Hii ni mechi ambayo unatamani yani si unatamani nini, lakini ni mechi ngumu, ni mechi ngumu. Kwanza confidence ambayo wameipata TRA kwa siku za hivi karibuni, lakini wana timu nzuri, wana mwalimu mzuri, wana vijana mahiri bora wagumu wenye uwezo wa kupambana kweli kweli, wana chobwedo. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, lakini yote kwa yote sisi tumejidhatiti kwenda kupata matokeo mazuri. Pamoja na uzuri wote na ubora na ushindani aliyokuwa nao TRA, lakini sisi tumejidhatiti kwenda kupata matokeo mazuri, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri. Vijana wameumizwa na sare ya jana na wako tayari kurekebisha makosa yao, lakini kama haitoshi wako tayari kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri na wanasimba wakiwa na furaha.
Kuna wachezaji wote wa TRA ambao hawatocheza mchezo dhidi yenu kwa mambo ya kimkataba ambao wapo kwa mkopo?
Bila shaka Inspector Karaboue Chamou hatokuwepo, Muzamiru Yasin, lakini Muzamiru Yasin ni automatic kwa sababu tayari ana kadi, lakini kimkataba vile vile hakutakiwa kucheza.
Ahmed, Jonathan Sowah, Simba Mweusi, mpaka sasa hatujui hatima yake nini, na tumeona picha akiwa kwao Ghana lazima mtaani. Nini kinaendelea? Na huku ligi inaendelea, kitu tunamuona yuko kule na taarifa zilizotoka sio majeruhi.
Na mimi kusema ukweli sina taarifa mpya za Jonathan Sowah tangu aliporejeshwa kutoka Dodoma kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya taratibu nyingine za kiofisi kuchukuliwa, bado sijapata mrejesho mpya ama taarifa mpya kumhusu mchezaji wetu Jonathan Sowah.
Haya yanayoendelea mtandaoni
Ni kweli miongoni mwa sababu zilizomfanya Jonathan Sowah aingie matatizoni kwamba alisafiri kuelekea Angola na jezi ya Benfica, lakini pia amekuwa na matatizo mengine ya kinidhamu kikosini.
Benfica.
Ni kweli sababu zilizomfanya aitwe Dar es Salaam kwenye kikao.
Mimi kusema ukweli wa Mungu, sijui hata kwa nini aliondolewa kutoka Dodoma na kurejeshwa Dar es Salaam. Sijui sababu yoyote ile. Kwa hiyo sijui ni nidhamu, sijui ni maadili, sijui ni nini. Kwa hiyo hata kama ni makosa ya utovu wa nidhamu pia vile vile sijui anatuhumiwa kwa makosa gani. Mpaka pale ambapo nitapewa taarifa mpya na wakubwa zangu, basi nitakuja, lakini kwa sasa sina taarifa yoyote, yani yoyote kuhusiana na Sowah, sina taarifa.
Uone labda kuna haja hata Simba kutoa tamko kuhusiana na hilo, kwa sababu wana Simba walikuwa wanatamani kuna mechi zingine wanaona kama Sowah angekuwa mshambuliaji kama ule angekuwa na manufaa zaidi kwenye kikosi.
Ni mpaka taratibu zote za ndani zikamilike ndio klabu itatoa taarifa. Simba ni taasisi kubwa, lazima kila kitu kikamilike ndio uje utoe taarifa. Tusiwe kama wale ambao walimtuhumu golikipa wao wanapanga matokeo, alafu kesho yake tena wakaanza wao kumsafisha kwamba hajapanga matokeo. Sijui wakamtuhumu yule kiungo kwamba ni mtovu wa nidhamu, baadaye tena wao ndio wanaanza tena sio mtovu wa nidhamu. Najua sasa Simba tunataka kila kitu kikamilike, tujiridhishe, kila mtu apate haki yake, ndio taarifa itatoka nje.
Kaomba
Neno lolote kwa mashabiki kuelekea Meja Isamuhyo. Christina anasema popote pale mtakapocheza wao, yeye ameshaota, ameshaoteshwa alama 6 ni za kwao dhidi yenu.
Ya TRA tumekuwa tukipishana pishana nao. Mechi imeshaahirishwa mara mbili katika mikoa tofauti tofauti, na hatimaye tunakwenda kukutana tarehe 22 Jumapili katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Na mechi hii dhidi ya TRA sio mechi ya kiporo, ni vyema watu wakaelewa, ni mechi ya mzunguko wa pili. Yaani kimsingi ni kwamba Jumapili tunaanza rasmi mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC, lakini tunaanza mzunguko wa pili tukiwa na viporo hivyo, viporo viwili dhidi ya TRA pamoja na Coastal Union. Tunaanza mzunguko wa pili na TRA, na niseme tu ya kwamba haitakuwa mechi nyepesi hata kidogo. Ni mechi ngumu, lakini sisi tutakwenda kupambana kwa hali na mali tuhakikishe kwamba tunapata matokeo mazuri. Nashuhudia hivi sasa wachezaji, mara nyingi tukishuka hapa tukitoka safari, wachezaji huwa wanatawanyika, kila mtu anakwenda kwake, si ndio bwana eh? Lakini safari hii wanashuka hapa, wanaingia kwenye basi la timu moja kwa moja wanakwenda kambini. Hakuna kula siku kuu, hakuna kupumzika, hakuna kwenda kufanya kitu gani. Kila mmoja anakwenda kambini kujiandaa na mechi ya tarehe 22 dhidi ya TRA. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu ya userious wa mechi yenyewe, kwa sababu ya ugumu wa mechi yenyewe. Kwa wachezaji ambao hawajatuma bado hela za abaya nyumbani kwao na nini, watakwenda kutuma wakiwa kambini jioni ya leo. Wanaamkia Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza maandalizi. Hii ni kutokana na ugumu wa mchezo ambao uko mbele yetu, tunatakiwa kushinda tarehe 22.
Semaji, kama ingetokea mngeshinda ile mechi leo mngewaruhusu au ungeendelea taratibu kuingia kambini moja kwa moja?
Ruhusa hakuna. Kwa sababu ukiangalia muda wa kupumzika hakuna. Leo tarehe 20, kesho tarehe 21, tarehe 22 kesho kutwa. Yaani muda haupo kabisa. Kwa hiyo muda hata tungeshinda magoli 100 kule Mwanza, still wangeelekea kambini kujiandaa na mechi ya TRA. Ni bandika bandua, utapumzika uzeeni. Swali lako ulikuwa unasema?
Swali langu nilikuwa nakuuliza, kuna baadhi ya watu wengine wanalalamika ratiba zao kidogo haziko fixed, lakini nyinyi mnapata nafasi ya kucheza leo, mnapumzika kwa muda kadhaa, kisha mnacheza tena.
Mimi nafikiri kuna watu mpira unakaribia kuwashinda na wanaweza wakageukia kwenye taarabu very soon, very soon, very soon. Jahazi Modern Taarabu wajiandae kupokea hawa watu. Kila mtu anakabiliana na hii ratiba, yaani hakuna ambaye yuko kwenye honeymoon.
Sisi tumecheza na nani wale? Tumecheza na Singida, umeona bana, sijui tarehe 10 na ngapi, 14, tarehe 10 na nyingine tena tukaamkia wapi? Tarehe 10 na ngapi tukaamkia Arusha. Mechi ile ikaahirishwa kwa sababu uwanja umejaa maji, uwanja una mvua. Excuse ambayo kila mtu anaweza akaipata, wala hakuna ambaye amempumzisha mwenzie hapo. Tukatoka hapo hiyo tarehe ngapi sijui hiyo, tukaja kucheza dhidi ya Pamba Jiji. Tumemaliza kucheza na Pamba Jiji tarehe 19, tarehe 22 tuna mechi nyingine. Interval ya siku moja tu, kwa sababu siku moja ya safari, siku moja ndio na train, siku moja na wala hatupigi kelele. Sasa hawa watu wanakaa wanatafuta tafuta huruma, waonekane wanafanya kazi ngumu na ya kipekee. Kila mtu ana ratiba hiyo hiyo, kila mtu anapitia kipindi hicho hicho. Lakini kama haitoshi, sasa hizo wamegeuza majeruhi kuwa ni mtaji. Majeruhi wanawafanyia promo. Kaumia, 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 kila saa kaumia, amekosekana wiki mbili kaumia. Sisi tuna majeruhi watakaokosekana mwaka mzima. Wewe unazungumzia majeruhi wa wiki mbili, kapona karudi. Sisi tuna majeruhi mwaka mzima kaka yangu, wako nje tunawauguza na kuwalipa mshahara. Sio zaidi ya sio chini ya wachezaji wanne wako majeruhi. Lakini Loemba kaumia, mechi ya jana hakuwepo. Mmetusikia tuna kaumia Loemba, kaumia, kaumia Loemba. Baraka Mwangosi, Haaland wa Mbeya kaumia, hajakuwepo mechi ya jana. Mmetusikia tunalalamika. Mmetusikia tunafanya promo ya majeruhi, kwa sababu tunaelewa kwamba hii ndiyo football. Kuna wakati unakuwa na ratiba rafiki, kuna wakati unakuwa na ratiba ngumu. Na ratiba hii ngumu sio uzembe wa bodi ya ligi wala sio uzembe wa TFF. Kila mmoja ameshuhudia ligi imesimama takriban mwezi mmoja na wiki tatu za CHAN, za nini sijui zile za AFCON. Unategemea ratiba ya kurelax unaipata wapi sasa? Lazima tubanane, lazima tukabane kabane, ligi iishe kwa wakati, mambo mengine yaendelee. Na kila mtu anapitia nyakati hizo. Hata Azam anapitia ratiba kama hiyo. Mbona alili? Mbona halalamiki? Anacheza, anapambana hivyo hivyo, akipata sare ananyanyuka anakwenda, akishinda ananyanyuka anakwenda, akifungwa ananyanyuka anakwenda. Lakini wao sasa ndio wamegeuza mtaji. Kama hawawezi football ya nginja nginja, kama hawawezi mpira huu wa kiume, wakatafute shughuli nyingine.
Sasa semaji, unadhani kwa nini wanalalamika kama ratiba zao wote ni ngumu?
A very good question, Rama Millard Ayo. Timu yao imedrop. Timu yao imedrop. Timu yao ni ya kawaida. Ndiyo maana sasa wanatafuta sababu za pembeni. Uwezo tena wa kushindana hawana. Ndiyo maana wanatafuta sababu za pembeni. Ratiba hii haijaanza mwaka huu. Hata miaka iliyopita nyuma ratiba kama hii, kuna kipindi huwaga tunapitia ratiba kama hii. Mwaka jana uliwasikia, mwaka juzi uliwasikia, ni kwa sababu walikuwa na timu ya kiushindani, wana uwezo wa kushinda. Mwaka huu ni goi mama goe, hawana uwezo wa kushinda, na sasa wanatafuta sababu ili mashabiki wao wajue kwamba okay, tunapoteza, tunapata sare kwa sababu ratiba ni 1 2 3. Uhalisia ni kwamba hivi sasa level yao ya kiushindani imepungua. Oh, wachezaji wamechoka. Haya, yule beki mwenye rasta yule kachoka, amecheza lini? Wewe ndo Yanga sana. Yule mwenye rasta amechoka, amecheza lini? Yule captain amecheza lini yule mpaka achoke? Haya, yule captain yule mtanga mwenzio yule sikaanza kucheza juzi tu, amechoka lini? Jamani, amechoka lini? Haya, nenda kaangalie nani mwingine nikwambie. Buba amechoka yule, amecheza lini? Buba amecheza lini? Buba Rama huyo ndo wataki kumuona. Haya, nani yule, kuna yule mdogo mmoja Mzanzibari yule nani?
Ninju Makasemiro.
Au kasema.
Acha Ninju.
Shehani
Huyo ulomtaja huyo. Shehan Rashid amecheza lini huyo mpaka achoke?
Amechoka, amecheza lini? Amecheza lini? Kwa hiyo ni visababu sababu tu wanatafuta. Mtu kaja dirisha dogo leo kachoka. Dirisha dogo Januari. Sasa hivi unaambiwa kachoka mechi mbambala, kachoka lini? Waache sababu, waache visingizio, waache kuigombanisha bodi ya ligi na Watanzania. Tuchezeni mechi. Unaruhusiwa kusajili wachezaji 30. Akichoka huyu anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu, hivyo hivyo tu mpaka tunamaliza.
Kwa maana hiyo Ino Loemba ataukosa mchezo dhidi ya TRA.
Bila shaka atakuwepo, bila shaka atakuwepo. Anaendelea vizuri yeye pamoja na Haaland wa Mbeya, wote wako vizuri.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana bana. Nimepata vitu.